Kwa hiyo ilipofika saa 12 asubuhi tuliondoka mimi na kijana wangu mmoja kwa moja mpaka kwa Paskali kwenda kupata maelezo mazuri. Tulipofika pale kweli tulimkuta yule kijana ambao walikuwa wanataka kuuziana simu akiwa yuko shamba, ndo wanaingia shambani kuanza kufanya kazi za kupalilia. Tulipoanza kumhoji yule kijana alianza kutujibu mbovu na kusema kwamba mimi sikuwa naye Ali, na siku leo ya 4 sionani naye. Basi sisi tulienda kama vile sisi kama sisi, ikabidi turudi na kuanza kutafuta uongozi. Kweli tukapiga simu kwa mwenyekiti wetu wa kitongoji cha Igoko. Baba yule kitongoji hakuchelewa akafika. Tukaondoka kwenda kule, na yeye akasema tusiende kama sisi mpaka tumtafute mwenyekiti wa kitongoji cha Usagali. Kwa hiyo tulipita mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Usagali tukampata, ndipo tuliporudi kwa yule kijana. Kufika kwa yule kijana kwa tajiri yake, tajiri yake akaendelea kumtetea kwamba huyu kijana hawezi kuwa na yule kijana kwa sababu kwanza umri wanatofautiana. Basi sisi tulikuwa taratibu na kumhoji. Akadai yeye yule baba mwenye mji kijana wake wamefanya naye kazi mpaka saa 11:30 jioni. Na sisi tukamwambia mtoto kijana wetu ameondoka nyumbani saa 12:30 jioni. Tukamuuliza kijana wako alivyoondoka saa 11 shambani alielekea wapi? Wakadai alivyoachana pale alielekea upande wa kaskazini. Na kijana wetu hiyo saa 12:30 naye aliondoka kuelekea mashariki. Kwa hiyo alipoelekea kule kaskazini, maana alikata kona na kurudi kuja kukutana kwenye njia kuu ya Usagali ambayo ni ya CCM. Pako sehemu ambapo walikutaniana ambako watu waliwaona ile saa 12:30. Vijana hao waliowaona ni wako watatu waliomshuhudia akiwa yeye na basikeli yake kasimama, na yule kijana alitokezea sehemu za mashamba wakakutana naye pale. Ikabidi akubali yule kijana kwamba ni kweli nilikuwa naye, ila nimeachana naye saa 2 usiku Usagali. Akaelekea wapi? Akasema sijui. Kijana baada ya kumbana sana akasema yule kijana alimsafirisha kumpeleka Kahama. Tukamuuliza Kahama ameondoka saa ngapi? Alfajiri. Namba za simu za yule bosi akasema hana. Basi mtendaji wa kata akasemaje, huyu asitupime akili, sisi tunaondoka naye kwenda nao kuwapelekea wale ambao wanaweza kaongea nao vizuri, afu ndani ya dakika moja akatoa majibu yote ambayo yako sawa.
Tukarudi, tukafika, tukashauriana, tukasema taratibu za kipolisi tayari naona kama zilikuwa zimeshakamilika, sasa hebu na sisi tutie juhudi zetu. Ndipo sasa tukaungana kama familia sasa, tukaelekea kuwa tunaenda tunatafuta kwamba imani ile ya kwamba yule kijana kwa maelezo yale kwamba ameenda kufanya kazi Kahama ikawa ndogo. Basi tukabidi tuendelee tukafanya sasa maamuzi ya kwenda kuanza kuzunguka kwenye mapori yaliyotuzunguka hapa nyumbani, tuendelee tunaweza tukafanikisha. Basi tukaanza kuondoka, ilikuwa kama saa 12 sasa, saa 11, saa 12 jioni. Hiyo ni Alhamisi. Basi tukaelekea huko, tukazunguka huku na huku pasipo na matarajio, basi kufika pasipo na mafanikio. Lakini baada ya kama saa 12:30 ndipo tulipofika eneo ambalo tukaona kabisa sasa hapa kulikuwa kuna dalili za kwamba kijana wetu atakuwa ameanzia hapa kupotea. Pale tulikuta ishara hizo za mvurugano, mvutano, na baadhi ya vifaa vya ile baiskeli vimevunjika. Baada ya kusogea mbele kidogo, tukakuta kuna eneo limechimbwa, kwa sababu mvua ilikuwa haijanyesha na dalili zile zilikuwa zinaonyesha kabisa kwamba hili shimo halina muda mrefu. Tukakuta kama kuna udongo udongo, alafu pale juu pamefukiwa, pamewekwa uchafu uchafu, miti miti. Basi baada ya hapo tukaona aha, sasa hizi ni dalili tosha za kwamba huyu kijana wetu atakuwa ameuawa. Ndipo tuliporudi nyumbani kwa wale ambao tulikuwa tunajua kabisa hawa ndio watakuwa wahalifu wetu, ambao ndio kwa bwana huyo Paskali. Tumefika pale kwa bwana Paskali, tukamkuta Paskali akiwa peke yake nyumbani, lakini Baada ya kufika pale tukiwa sisi wengi kidogo, tukamkuta tukamweleza Bwana Paskali, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukufanya wewe uwe tu chini ya ulinzi. Basi tukawa tumemweka chini ya ulinzi kupitia mwenyekiti wake wa kitongoji yeye. Tukakaa pale kama dakika 10 hivi, akatokea kijana wake akiwa ametoka mashineni. Basi baada ya hapo tukaona aha, sasa hizi ni dalili tosha za kwamba huyu kijana wetu atakuwa ameuawa. Ndipo tuliporudi nyumbani kwa wale ambao tulikuwa tunajua kabisa hawa ndio watakuwa wahalifu wetu, ambao ndo kwa bwana huyo Paskali. Tumefika pale kwa bwana Paskali, tukamkuta Paskali akiwa peke yake nyumbani. Lakini baada ya kufika pale tukiwa sisi wengi kidogo, tukamkuta tukamweleza Bwana Paskali, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kukufanya wewe uwe tu chini ya ulinzi. Basi tukawa tumemweka chini ya ulinzi kupitia mwenyekiti wake wa kitongoji yeye. Tukakaa pale kama dakika 10 hivi, akatokea kijana wake akiwa ametoka mashineni. Naye pia tukamwambia Paskali, huyu kijana wake naye pia tunamfunga kwa sababu na yeye tunaonesha kabisa hizi ni dalili za kwamba na yeye alikuwepo kwenye matukio haya. Basi tukawa tumemfunga kamba. Ndipo tulipopiga simu kwa mtendaji tena kwa awamu ya pili hiyo, tukapiga simu kwa mtendaji, mwenyekiti. Mwenyekiti wa kijiji ndio aliwahi kufika kwenye eneo hilo. Baada ya kufika pale ndipo akatoa ridhaa sasa tuelekee kule ambapo tulipoona hizo dalili. Ilikuwa sasa tumesogea tu sana kwenye eneo la tukio. Wale mabwana wakaleta ngumu kidogo. Sasa ukute huo tayari kuna wananzengo tayari wameshazunguka pale, wameshakuwa wengi. Pakatokea na vurugu kwamba apigwe, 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 apigwe. Sasa vurugu ile ikatufanya Paskali akatutoroka. Basi yule kijana tukabaki naye. Yule kijana akaadhibiwa kidogo, akatupeleka sasa lile eneo kwa sababu tulikuwa tunalifahamu, tukaona kama mwelekeo ndo ule ule anakoelekea na ndiko alipoenda kutupeleka. Kufika pale akasema ndio hapa. Tukamuuliza hapa ndo mlipomweka? Akasema ndio hapa. Wakati tumeendelea na taratibu za kipolisi kusubiri kwamba sasa tupate ridhaa ya kuona kwamba hapa ndo kuna kijana wetu ameuawa na kuwekwa, basi hawakuchukua muda na wao wakawa wamefika. Wakati huo sasa imeshakuwa kama saa 6 sasa usiku. Walipofika wakasema kwamba kwanza tuhakikishe kwamba kweli ili eneo ndipo huyu marehemu ambao anasemwa sasa kwa sasa ameshakuwa marehemu yumo. Wakasema sawa, basi tukakubaliana. Wakaamuru pafukuliwe. Pakafukuliwa kidogo tu kwa sababu walikuwa hawajapeleka sana hilo shimo. Pakafukuliwa kidogo, kweli wakakuta kuna mwili umo mule.
Baada ya viongozi na vyombo vya dola kufanya uchunguzi na kubaini, ilionekana kwamba kuna tatizo ambalo lilijitokeza kwa yule kijana. Watu wale ambao wanashakiwa kufanya tukio lile tayari wako chini ya vyombo vya sheria na chini ya mikono ya serikali kwa ajili ya kufanya mahojiano na upelelezi. Vijana, miongoni mwa wale vijana inaonekana kuna mtu mzee mwenye kaya kwa jina akiitwa Pascal Seni, lakini katika nafasi nyingine inaonekana ana kijana wake pamoja na msaidizi ambaye alimleta kwa ajili ya zoezi la tumbaku. Ukifata maelekezo ya wananchi ambao tayari waliopo wa raia wema, wanaeleza sifa za yule msaidizi ambaye alimleta Bwana Pascal Seni. Sifa zake zinaonekana si sifa njema, kwa sababu alikuwa wilaya ya Nzega katika kata ya Usagali, eneo moja linaitwa Magengati. Huko pia inaonekana aliondolewa kwa shutuma za wizi na hatimaye aliletwa katika eneo hili, na baada ya hapo alimchukua kwa ajili ya kufanya kazi. Maelekezo yetu sisi kama viongozi wa serikali, kwanza kabisa tunatamani sana kuishi katika maeneo ambayo ya usalama, na usalama unaanzia kwetu, lakini kwenda maeneo mengine. Moja ya jambo ambalo linatuumiza zaidi ni kuona kwamba ni namna gani ambavyo vijana wetu hasa wananchi wetu wanaleta watu bila kufuata misingi na sheria ya namna watu wanapaswa kukaa. Moja ya eneo hilo tumekumbana na changamoto hii kwa sababu kwamba watu wengi wanaokuja maeneo haya kwa ajili ya kuja kufanya kazi, wanakuja kufanya kazi, lakini wanapaswa wakishafika waripotiwe kwa wenye viti wa vitongoji ambao wanapaswa kuingizwa kwenye daftari la mkazi au daftari la wageni.